Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Diamond pamoja na Rayvanny kutoa ngoma yao ya Amaboko, kuna watu baadhi ambao walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi waliwapinga na baadhi waliwapongeza, au sio?
Yeah, kweli.
Ya kutokana na mapokezi ya watu jinsi ambavyo yalikuwa. Unajua hakuna watu, yani wewe hauwezi ukawa ni moja kati ya watu ambao unakubalika na kila aina ya mtu.
Yeah, of course.
Unajua lazima unapokuwa binadamu kuna watu ambao watakukubali na kuna watu ambao watakupinga. Vile vile unapokuwa labda ni mwanamuziki, mwigizaji, mtu yoyote yule, lazima kuna watu ambao watakusapoti kwenye kitu ambacho unakifanya. Vile vile kuna watu ambao watakupinga, au sio?
Yeah, of course. Unaambiwa kwamba hata kidini, hata mitume pia ambao walitoka kwa Mwenyezi Mungu walipingwa, na sio hakuna nini mtume ambaye alikuja na akafanya kazi watu wakamuelewa.
Yeah. Yeah. Kweli.
Wote tunakuja ona mitume wote ambao walipita, tumeona Yesu mwenyewe, tunamuona Mtume Muhammad, tunaona wakina Mtume Paulo, watu wengi sana walikuwa wanapingwa.
Yeah. Walipingwa. Kweli.
Kwa hakuna mtu ambaye kuja ukafanya kazi wakaikubali. Unaona?
Kweli.
Yaani hata kama ukija kumwajiri mfundi akujengea nyumba yako, ukashangaa mke wako kaanza kuambia amejenga vibaya. Unaona? Maana yake wewe umemkubali, lakini umesema huyu kitu kibaya bana, hata mimi sijapenda, kwa nataka weke hivi, unaona?
Kweli. Yeah.
Hasa bana kwenye ngoma hii baada ya kutoa hii Amaboko ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, kuna watu wameipokea fresh, na kuipokea fresh inamaanisha kwamba jinsi gani inavyofanya vizuri, kwa sababu unakuja kuangalia YouTube inakuwa namba 1 on trending na namba 2 ni hiyo hiyo ngoma.
Yeah. Kweli. Kweli.
Umeona? Maana kuna watu ambao wameipokea vizuri na wakaifurahia, wakaisikiliza, au kuna kuipokea mtu akayo amepokea ikaingia trend kwa sababu tu ya mtu mbona ipondee ngoma anasema ni mbaya na mimi kaisikilize.
Kweli. Kweli.
Unaona? Unaenda kuisikiliza kwa sababu ya ule ubaya wake, kumbe unazidi kuiboost hivyo inatembea, unaona?
Kweli. Unaipush.
Ya unaipush inatembea inafika mbali zaidi.
Kweli.
Kwa hiyo kuna watu hawakufurahia na hii ngoma kiukweli, wakaona ni wimbo fulani, lakini hizi ni wimbo fulani za kuchezeka.
Yeah.
Unajua hizi ni nyimbo ambazo wanajiandaa kwa ajili ya mashow ya matigo, ya nini, ya festival tofauti tofauti, au mashow ya nje, unajua kwa mshamsha zile.
Wasa festival, mashow nje ya nchi. Yeah.
Unajua yaani mtu anakuwa ana target kwenye nani soko au biashara, kama nikienda kwenye show tapiga ngoma hii itatembea sana, watu watacheza, watafanyaje, watabang, wataelewa.
Yeah, watu wataelewa.
Sasa unajikuta unatoa ngoma, lakini kuna watu wengine wanataka utoe wimbo wa kuelimisha jamii, sijui utoe wimbo gani. Wao wanajaribu wanakaa vile kukupinga fulani hivi, ya wanakucrash yani.
Yeah, kukucrush.
Kwa hiyo ni wengi sana ambao walipinga na wengine walikubali, wakasema ngoma kweli ni ya moto.
Yeah, nimeona CarryMastory bwana amefanya interview na ameipondea kweli kweli.
Ya, CarryMastory pia ni mmoja wa watu ambao wamejaribu kuiongelea hii ngoma, akasema mbona ngoma yenyewe sio kali, umeona ngoma yenyewe sio kawaida sana. Yaani mtu ambaye kidogo msanii ambaye anaimba vizuri, mashairi yake yanaeleweka ni nani? Ni Harmonize peke yake.
Harmonize peke yake.
CarryMastory alikuwa akasema Tanzania nzima.
Tanzania nzima. Na anasema kwamba Diamond ni baada ya miaka kama miwili tu anaenda kupotea kabisa.
Ya, anampa miaka miwili mbele, baadaye atapotea, anaingia Harmonize. Harmonize anakuambia ndio maana si Diamond ameshajiona kwamba anaenda kupotea kigame. Hiyo ni CarryMastory anayeongea, lakini sio sisi.
Yeah.
CarryMastory anakuambia kwamba kulingana na Harmonize, Diamond anajiona kwamba anaenda kupotea kwenye game. Ameanza kuwafua vijana wake kina Mbosso, kina Zuchu, ili atakaposhindwa sasa muziki yeye awachie kina Mbosso washindane na nani?
Wakina Rayvanny na Harmonize.
Na Harmonize. Lakini CarryMastory anakuambia hawatamweza yule kijana Harmonize, sasa ni moto. Of course ni msanii mmoja mzuri, lakini hatutaki si mabifu ya kwanza kushindanisha nani mzuri nani bora.
Moto wa kuotea mbali.
Sisi hatuko kule, ila kuna watu ambao wanapenda sana kushindanisha vitu kama vile nani mkali, nani mzuri, nani anaimba vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapa ni baadhi ya watu ambao kwenye wimbo wa Maboko wameweza kucrash wakasema hii ngoma sio nzuri.
Yeah, so wa kwanza ni CarryMastory, wa pili ni Mwijaku. Mwijaku yeye bwana aliweza kuibuka na kusema kwamba wasanii acheni uoga, mshaulini msanii mwenzenu anapotea sasa. Ndo nyimbo gani hii? Da, e Mungu wangu, jahazi linazama la mziki wa kizazi kipya. Unaona eh? Anasema e Mungu wangu, jahazi linazama la mziki wa kizazi kipya. Na Mwijaku aliweza kusema hivi baada ya Diamond pamoja na Rayvanny kuachia ngoma yao ya Amaboko.
Yeah.
Anasema kwamba wasanii wenzake wanamuogopa.
Wanashindwa kumshauri.
Wanashindwa kumshauri kwamba bwana, mbona kama unaenda kupotea kwenye game mzee baba?
Yeah.
Nini tatizo? Wapi ambapo na feli? Kwa sababu msanii kama msanii lazima bwana utoe kitu kizuri kila mara kila wakati.
Yeah.
Unaona? Lakini vile vile baada sasa ya Mwijaku kuzungumza hivyo kwamba Diamond anaenda kufeli, anaenda kupotea kimziki, tumekaja tukamwona pia HBaba.
Kama tunavyofahamu kwamba HBaba waga habaki nyuma kwenye mambo yote ambayo waga watu wanayazungumzia kuhusiana na Harmonize, lakini vile vile mambo yote ambayo watu wanazungumzia kumpinga Diamond.
Yeah.
So HBaba baada ya kusikia huo ujumbe kutoka kwa Mwijaku aliweza kupokea vyema na akazungumza maneno haya, baadaye akaandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno haya. Hebu tumsikize HBaba hapo kama ambavyo baada ya kupokea sasa ujumbe wa Mwijaku nini ambacho alikizungumza. So kama ambavyo umetoka kumsikiliza HBaba, baada ya kuzungumza hivyo sasa hapa chini akaja akambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba asante sana Mwijaku, ukweli unauma ila msema ukweli ndiyo ndugu yako. Ukweli wako ni funzo kwa watoa ngoma mbovu mwaka 2020. Tunataka vitu sio wasanii zilipendwa, wasio na jipya wakiishiwa mashairi, kwamba ukiishiwa mashairi kubali tu. Harmonize ni kiboko yenu, muda wenu umekwisha. Unaona? Anasema Harmonize ni kiboko yenu na muda wenu umekwisha.
Umekwisha.
Unaona? So design kama mashambulizi bwana yamezidi.
Ko yamezidi.
Na mimi nashindwa kuelewa mbona ngoma ni kali tu.
Yeah, of course. Yeah, of course ni ngoma fulani ambayo inachezeka, ngoma fulani ambayo yani sasa nashindwa kuelewa. Unajua bana, huu team ndo unaharibu muziki.
Kweli.
Kwa sababu hata Mwijaku jana watu wali ile siku ya msiba baada ya kuwa ametoa ile nani tumeshaita wanatugeza ile ule ujumbe kwa ugomvi wa Sallam SK na Harmonize.
Ule ujumbe.
Wakasema yani wewe mwenyewe ndo chanzo. Wewe tunaanza kwanza kwa Mwijaku. Mwijaku ndo chanzo cha kuleta ugomvi kwa sababu hasapoti, yeye ni mtangazaji. Alafu anasapoti baadhi ya wasanii.
Okay.
Yaani WCB hawapo kabisa, huwa hawataki. Yani hataki kusikia kitu chochote cha WCB.
Okay.
Hataki kusikia muziki labda ukitoka, yani bwana anyamaze, akae basi kimya, akae kama presenter, akae kimya asiongelee. Lakini ya mtangazaji.
Mtangazaji.
Lakini yeye anajikuta ile ngoma imetoka, anakuwa kwanza kuipondea. Umeona? Anakuwa kwanza, alafu wewe ni mtu mkubwa, kwa nini usikaushie tu? Yaani yeye ndo anakuwa anatengeneza matabaka.
Wanasema watu kwamba Mwijaku ndo kioo. Sasa kama ni kioo cha jamii, watu wengi wanataka kupata vitu kutoka kwake, alafu anaonekana kuwapondea watu wengine, design kama inakuwa I make sense, unajua.
Yeah, of course, sana.
Na unapokuwa mtangazaji manake lazima usionyeshe utimu. Kwamba bwana mimi ni timu Harmonize, mimi sijui ni timu Tanasha, mimi sijui ni timu Hamisa, mimi ni timu Diamond. No.
Hatukuzi muziki.
Yaani ya mtangazaji kama mtangazaji unatakiwa usupport kitu kizuri popote kinapotoka, haijalishi kwamba mtu yule unapatana naye, haijalishi kwamba mtu yule hupatani naye.
Yeah, kweli.
Unaona?
Unajua hata wanatugeza bana, kuna wakati unafikia point wanakuwa wanatulaumu kwamba sisi tuna team.
Yeah.
Lakini kifupi ni kwamba sisi hatuna team, na inatokea mara nyingi sana labda ma event au matukio yanakuwa ni mengi sana ya Diamond.
Kweli. Kweli.
Tunakuwa tunamuongea Diamond kwenye in positive way sana.
Yeah.
Alafu wakati huo sasa kutoka na tukio fulani ambalo kalifanya Harmonize kidogo labda inakuwa linaenda kinyume kidogo.
Watu wamemshambulia.
Labda tukishamwongelea Harmonize labda kwa njia ile kwamba Harmonize bana akafanya kitu kina hiki bana. Tunakumbuka kuna siku moja tulikuwa tunatetea issue ya yule producer ambako lalamika amedhulumiwa na Harmonize. Watu wakaanza kusema kwamba nyinyi ni team si ya Diamond, si imetuma. Hapana, sisi hatuna team na huwa hatutaki kama issue za team.
Yeah.
Sisi tunapenda kusikiza muziki, na muziki kama ni mbaya kwa tunaweza kuongea sasa hii video ni mbaya, hii ngoma ni mbaya, unaona lazima tuongelee.
Yeah. Yeah.
Lakini ndio hivyo, Mwijaku na HBaba wamewavaa wakina Rayvanny na Diamond na CarryMastory.
CarryMastory pia vile vile.
Kwa maana yake wale wameshaonyesha utimu kabisa kwamba wao kindakindaki ni mashabiki wa Harmonize, na HBaba ni mtu ambaye kila kitu kinachoendelea toka siku ya msiba, baada ya msiba kuonekana Harmonize mkono ameshindwa kusalimiana na Sallam SK, alikuja akaposti maneno, akaongea maneno, baadhi ya maneno yani kama vile anamwambia wewe, yani wewe ni moto sasa hivi, yani wewe hatakuweza, yani endelea tu kuwakazia hivyo hivyo.
Kweli.
Wewe jifanye tu mjinga lakini hawakuwezi. Kwa maana yake ameshaonyesha utimu, mtakiwa msapotiane. Yeye ni msanii, ni mkongwe sana kwenye game.
Yeah, of course.
Mtakiwa wasupport na madogo zake, muziki uendelee. Mwijaku pia aache mambo ya kinafiki kama hayo, si muziki mbovu, bora kanyamanza tu.
Yeah.
Unajua?
Kweli.
Bora kanyamanza, maisha yakaendelea mengine, siku inapita. Ndio hivyo bana.
Mambo mengine yanaendelea, au sio?
Yanaendelea.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.